Taarifa zilizotufikia kuhusiana na mwanadada Wema Sepetu ni kwamba mahakama ya mkazi Kisutu imemwamuru msanii wa filamu nchini Wema Sepetu kwenda jela kwa siku 7 wakati akisubiria uamuzi wa mahakama wa kumfutia dhamana. Wema Sepetu anakabiliwa na shtaka moja la kuchapisha video ya ngono na kusambaza katika mtandao wa kijamii wa Instagram. Jumanne Juni tarehe 11, 2019, Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu aliyetoa hati ya kumkamata mlimbwende huyo wa Tanzania mwaka 2006 baada ya kukiuka masharti ya dhamana. Sasa hatimaye Wema Sepetu kwenda kukaa jela kwa muda wa siku 7. Oh my God, jela ni ya kila mtu jamani. Hizi sio taarifa nzuri kabisa. Nafikiri ndugu wa Wema Sepetu ikiwemo mamake mzazi pia ameumia sana, kwa sababu ilikosa ni la muda mrefu na hii kesi inaenda kila siku haiishi. Sasa hatimaye ameambiwa hivyo, ameamriwa kuingia jela kwa muda wa siku 7, na akitoka sio kwamba kesi itakuwa imeisha, hapana, itaendelea, ataangalia maamuzi ya kumfutia dhamana au la. Pole sana Wema Sepetu, tuendelee kumwombea tu katika kesi yake hiyo, aende akatumikia hizo siku 7, then akitoka tutajua hatima ya kesi yake hiyo jinsi itakavyoendelea. Lakini pia tujifunze kitu jamani, kwa sababu hata yule mwanaume ambaye alitokea pia katika video ya Wema Sepetu hatujajua yuko wapi, lakini mwisho wa siku anaonekana zaidi ni Wema Sepetu kwa sababu yeye ni kioo cha jamii. Kwa hiyo wasanii mnatakiwa mjiangalie bwana katika mambo yenu mnayofanya. Kuitwa kioo cha jamii haimaanishi tu kuimbaimba basi watu wakuone Instagram, wakuone kwenye TV na nini, uwe na followers wengi. Hapana, unatakiwa kioo cha jamii, lakini tenda mambo mazuri. So unaifundisha jamii vitu vya ajabu ajabu, unaposti video ambazo hazina maana. Lakini habari tu ndio hiyo, Wema Sepetu jela kwa muda wa siku 7. Tumwombee tu. Mimi naitwa Neza Morris, nilikupa ripoti kuhusiana na taarifa hii. Share kwa watu wote unawafahamu, lakini pia usisahau ku subscribe channel hii kama bado hujafanya hivyo. Asante kwa time yako.